Kijana wa Tseikuru hatumii pombe
Hatumii pombe kabisa.
kabisa. Unajua kicheko hiki na Mike inakaa ni kama ninadanganya.
No.
No, he does not use alcohol.
Hiyo information umetoa wapi ati Kalonzo Musyoka hatumii pombe?
He says yeye hatumii pombe.
Oh.
Mtu mwingine hatumii pombe ni okay, si Atwoli. Atwoli sijasikia kitu.
No, Atwoli most of the time ukimwona hata akiwa na bendi ya rumba pale kwake nyumbani, wanamuentertain, ako na thermos yake ya chai.
Ana kona ka drink polite.
Yes, Atwoli takes tea.
Hatumii 38 years and above.
No, sijawahi ona. Yaani mimi nasema kitu ambacho nimeona, Atwoli always utapata chai yake iko hapo, and ikiwa ile thermos yake ya chai inataka refill, kuna ule mzungu.
Mfanyikazi mzungu.
Ule mfanyakazi wa Atwoli mzungu atakuja aongeze chai.
But let me ask you, and it's not with badness.
Yes. Siko bad.
Mtu uko na pesa. Pesa inaitwa inaitika.
Yes.
Pesa inaitwa inasema, hey, we are here. What do you do with that money if you don't take alcohol?
Kuna vitu vingi tu watu wanafanya na pesa zao isipokuwa kunywa pombe.
Uende club a whole night na uko na pesa kama saitan, alafu bili yako mzima ni 3,000.
Mfano, wacha nikupe mfano.
Soda, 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 Fanta, Coke, Sprite, Alvaro.
Wacha nikupe mfano. Mtu kama nani Atwoli hatumii pombe, lakini pesa yake anatumia kuleta bendi kutoka Congo for entertainment. He loves rumba music, yes.
Ana import.
He loves rumba music. Kwa hivyo mbali, yes, yeye Mrs wake na watu ambao wako pale nyumbani for their entertainment.
A band is playing for one person. Enjoy rumba.
Pesa yake hatumii kwa pombe, lakini amewapa watu wengine riziki. Wanamziki wamekuja, si wamelipwa? Si wamemuentertain?
Lakini si bado unaweza ukawaleta na bado ukamate drink.
Si ameenjoy? But he does not take alcohol.
Tena ukamate kitu soft. Kitu triple distilled.
Soft kama chai, yuko sawa.
30 years and above.
Umesema pesa yako tu ni ya pombe, brother. That's how you spend your money.
Lakini pombe ni mbaya.
Eh?
Pombe ni mbaya. Pombe imevunja nyumba nyingi.
Kwa hivyo
Tuachane na pombe kabisa. Uvutaji wa pombe unadhuru afya yako.